Jina la Yesu litukuzwe. Leta pete. Wewe leta pete yako. Toa pete. Hiyo pete yake hapa juu. Hapa. Sasa utakuwa unaangalia pete, lakini itaipoteza. Itapotea, utaiona tena. Ipotee kabisa hiyo pete mbaya uliokuwa umepewa, ipotee, ipotee, ipotee kwa jina la Yesu. Nani mtu mmoja, mtoto mmoja tu, mtoto mmoja tu. Moja. Njoo sasa. Kuna mtu chukua pete. Mchukue nenda pale. Mpe nenda pale. Mpe huyo. Mpe shike. Sio pete. Anaitwa nani? Nani namfahamu? Anaitwa nani? Niko na nani? Anaitwa nani? Nani? Glory. Ah, wewe sema hivi. Ndio pete. Nyanyua juu, nyanyua juu. Ibebe juu kabisa. Hiyo pete ina uponyaji wa mtu. Hiyo pete ina uhai wa mtu. Hiyo pete ina kizazi cha mtu. Hiyo pete ina uhai, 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 uhai wa ndoa, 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 uhai wa ndoa. Tunaita watoto wa kike na kiume, piga kelele, sema njoo! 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 Kuna mtoto alishampata, lakini huyo mtoto akapotea katika mazingira magumu. Hiyo mimba yake haikudumu, anasema hivyo Mungu. Lakini kuna roho ilikuja ikamnyonya tumboni, ikamchukua, ikamchukua. Ile mdomo wa yule mtu ni mama moja hivi mweupe, sio mrefu sana, anashindana naye. Bana naye. Hebu mtu mmoja aseme tunavunja mahusiano ya kivita kwa jina la Yesu. Mapato ya aina yoyote mtesi wake aliyepewa, tunaokoa tumbo lake pale alipolipeleka. Hebu simama. Una mtoto mmoja, si ndio? Unaambia ishaharibika.
Ndio mchungaji.
Ndio. Nikutoe ile shetani sasa hivi. Alafu ile shetani nilipeleke kwa nani? Mtesi wako na watoto. Kwa hata ukifunga haina shida. Unaonaje nikakuacha wewe alafu nipeleke kwa wanaonichukia mimi? Unaelewa? Maana ukimpiga mtesi wako ana watoto tayari. Mimi nikipeleka kwa wanaonichukia ninafunga maisha yao yote. Unaona macho? Ni zaidi ya X-ray. Haya. Yaani ni zaidi ya X-ray. X-ray inaweza ikakosea, lakini haya macho yaliyoko hapa. Naweza nikakwambia fanya hivi na hivi na ukafanikiwa. Usisikilize mwendawazimu aina. Okay. Na anisaidie Mungu, Muweze, maana ni umetoka Roma. Amwona huruma mama huyu, wapatie huko. Patie. Yes. Tunakurudishia furaha. Nyosha mikono juu. Tunakupa furaha yako. Tunakurudishia furaha. Irudi, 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 irudi. Kuna mtu mmoja anasema mchungaji ananitajataja mimi, ananitafutia nini? Sasa ukiwa unanisema hivyo hivyo na kurudishia viboko vya huyu vyote vikuelekea huko huko uliko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi sikutafuti, maana sikuhitaji kwangu wala sikuhitaji kwenye maisha yangu. Kuna sababu tunasema anatafutia nini, anatafutia nini, ananiwaza, sikuwazi. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Pete yako iko wapi? Wakati nakwambia weka pete hapa, nikwambia itapotea, uliona nini afu kaanguka? Uliona giza. Hii pete ulipewa, lakini pete haikuombewa kwa amani, ingekuwa kinga ya ndoa yako. Hii sio unavalishwa kama urembo, hii ni agano. Kama ni agano, nani anaigusa? Kwa huyu mjinga huyu, huyu ni mbwa, maana chakula cha watoto usiwape mbwa. Kuanzia sasa mbwa toka, alafu chukua pete yako, alafu naamuru hilo tumbo. Yuko wapi nani yule aliyemshika yule pale? Yule dada. Yule. Weka hapa katikati. Usitenganishe. Huyu njoo. Rudishie tumbo lake. Haya. Akiwa amemshika hivyo Yesu, natamka watoto wa kike wa kiume waingie kwa lazima. Pokea kwako. Pokea. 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 Wote kwa hesabu yako. Wote kwa hesabu yako. Kama ni mapacha pokea. Kama ni moja moja pokea. Kama ni watoto wa kimataifa pokea. Kwa sababu ni Bwana analeta, sio mwanadamu. Na waje kwa wingi wa idadi yako wanayotaka. Kwa jina la Yesu. Wengine tukae. Wale nyumba jirani. Niliwacha kwa kusudi. Picha za mbinguni zimewapiga. Mzamini wako wapi?